Endelea kuwa nasi, karibu. Hii ni Shajara, na kama ambavyo tunakujuza, tunafanya tathmini hapa ya mkutano ambao umefanyika kwa takriban siku 3 kule Marekani, Washington DC, ukiwa ni kati ya rais wa Marekani Joe Biden pamoja na marais wa Afrika ama viongozi wa Afrika kutoka takriban nchi mbalimbali, takriban nchi 50. Mengi yamejadiliwa, zikiwemo ajenda mbalimbali za kiusalama, lakini kuna ajenda pia kuhusiana na mustakabali wa uhusiano kati ya Marekani na mataifa ya Afrika kwa ajili ya maendeleo, na tutaweza kufahamu hapa kwa kina kile ambacho kilijiri na mipango ambayo imewekwa ili kuweza kuleta maendeleo haya. Na kwa kina zaidi kuhusiana na haya tunaungana na mwenzetu mwanahabari Hassan Mhelela akiwa huko Marekani. Habari za Marekani, Hassan, na karibu sana katika mjadala.
Marekani ni safi kabisa, Hilda. Mambo sio mabaya. Hivi sasa ni saa 5 na dakika 37 hapa Washington DC. Kama mlivyodokeza, baadhi ya viongozi wameanza kuondoka, lakini wapo ambao wataondoka kesho na wengine wataondoka siku zinazofuata. Asante. Asante.
Shukran sana kwa muktasari huo Hassan, asante sana, pole kwa kuwa tumekuweka mpaka saa 5, lakini tuko pia na Abela Bateyunga, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakishiriki kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya vijana, tuweze kupata wakilishi pia ama sauti za vijana na kusikia manufaa ya mkutano huu kwa mustakabali wa maendeleo. Karibu sana Abela.
Sana, nashukuru sana.
Hapo kwako location ni wapi?
Mimi nimekaa
Naam?
Endelea Bella. Endelea Bella.
Sawa sawa, mimi nipo Washington DC na niko ndani ya hoteli ambayo nimetulia, nikijiandaa kubeba virago vyangu na mimi kurudi nyumbani pia.
Asante sana. Kwa hivyo tuanze kwako.
Asante sana.
Naam, tuanze kwako Hassan. Hebu tupe muktasari wa kile ambacho kimejiri katika mkutano.
Naweza kusema kwamba mahudhurio yalikuwa mazuri. Viongozi wote walioalikwa wamehudhuria, wameshiriki. Ulinzi ulikuwa mkali sana, si ulinzi wa nje tu, lakini pia kuona kwamba washiriki wanaona kila siku kabla ya kuingia mkutanoni.
Ulinzi ulikuwa mkali sana, si ulinzi wa nje tu, lakini pia kuona kwamba washiriki wanaona kila siku mkutanoni.
Ukishapata matokeo ndani ya dakika 25, basi utavalishwa baji la
Ukishapata matokeo ndani ya dakika 25 unavalishwa.
Naam, asante sana Hassan. Pengine kuna changamoto hapo ya sauti kidogo, tumekuwa tukipata sauti inajirudia. Tutarejea kuweza kufahamu zaidi kile ambacho unasema, lakini awali Kennedy, kama ambavyo tulikuwa tunazungumza, ni mkutano ambao umekuwa ukijiri kwa siku 3, na wapo marais mbalimbali na viongozi akiwemo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye alihudhuria.
Naam, na baada ya mkutano huu kumalizika hapo jana, na nakumbuka majira kama ya saa mbili mbili hivi tulikuwa tunaungana na Abdul Shakur ambaye kwa kule ilikuwa ni usiku, sasa ndo unaelekea saa mbili mbili saa tatu ile alizungumza kwamba alikuwa ametoka kwenye mkutano huo, na kubwa zaidi ambacho kilikuwa kimejiri ni mijadala mbalimbali kuhusiana na uhusiano kati ya Marekani na mataifa mbalimbali ya Afrika, na hili limekuwa likitazamwa kwa milengo tofauti, kwa sababu pia kuna baadhi wanahisi kwamba pengine Marekani amehisi ushirikiano kati ya China na mataifa ya Afrika umekuwa mkubwa, inabidi naye arejee aanze kuona namna ya kuimarisha. Lakini tutajaribu kuangalia mengi ambayo wakina Hassan wameyashuhudia ili watuambie tuweze kuona kama je, mizania iko hivi ambavyo imekuwa ikizungumzwa na baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari duniani.
Pengine tujaribu tena, tunaomba radhi pia kwa sauti za muda ule ulikuwa kama inajirudia hivi. Hassan, karibu sasa, tupe muktasari wa hicho ambacho kimejiri katika mkutano.
Na mkutano umeenda vizuri kwa tathmini ya jicho la mwandishi wa habari, pia wajumbe na washiriki wengine, kwa sababu kulikuwa na washiriki wa aina nyingi. Kulikuwa na viongozi wa mataifa, kulikuwa na mawaziri na maafisa wengine waandamizi katika serikali za nchi ambazo zimealikwa. Pia kuna washiriki, mfano vijana, Abela tuko naye hapa kutoka Tanzania Bora Initiative, yeye kwa upande wa Tanzania na mwenzake walikuwepo, wamezungumza, watatufahamisha zaidi mtizamo wao. Lakini kwa jicho la mwandishi naona kwamba viongozi wengi wametoka wakiwa na sura za furaha na matumaini, hasa kutokana na Yale yaliyowekwa mezani na wenyeji wao, serikali ya Marekani kupitia Rais Joe Biden, maelezo aliyotoa yameenda kinyume na miaka 8 iliyopita. Tukumbuke kwamba katika miaka 4 hapo katikati taifa hili liliongozwa na Rais Donald Trump ambaye kwa tathmini yangu aliipuuza Afrika akaiweka kando, hakutaka kushirikiana nayo kwa namna ambayo marais waliomtangulia mfano Barack Obama, Bill Clinton au hata George Bush walivyoshirikiana na Afrika. Kwa hivyo unaweza ukasema kwamba Joe Biden ameonekana kama anaanzisha upya jitihada zilizokuwepo awali, lakini mwishowe tutasema kwamba tusubiri kuona utekelezaji wa hayo ambayo wameahidi kuyafanya katika masuala ya uwekezaji, kukuza uchumi shirikishi na endelevu, vile vile katika demokrasia na hata uchaguzi jinsi unavyoendeshwa Afrika. Waliendesha kikao tofauti na nchi ambazo nchi za Afrika 5 zitakazofanya uchaguzi mwaka huu, kuwasihi waendeshe uchaguzi katika namna ambayo inakubalika na pande zote zinazokuwa zimeshiriki katika uchaguzi. Maelezo zaidi yatazidi kutokea kwa sababu kila nchi ilikuja na mtizamo wake na malengo yake. Wamepata au wamekosa, hayo ni mambo ambayo tutazidi kuyafahamu kadri muda unavyokwenda.
Naam, asante sana Hassan kwa hayo, na kwa sababu umegusia pia kuhusiana na ushiriki wa vijana. Abela, pengine utujuze kwa tathmini ya vijana katika mkutano huu ambao umehudhuria.
Asante sana. Kwa kuanzia mkutano umeanza tarehe 13 mpaka tarehe 15, lakini kumekuwa kuna matukio makubwa ambayo mawaziri, marais wote na viongozi mbalimbali wakishiriki, lakini kumekuwa kuna matukio ya pembeni tunaita side event ambayo pia yamekuwa yakiendelea. Nimejaribu kuhudhuria mikutano mbalimbali. Tumeongelea mikutano ya siku ya asasi ambayo ilikuwa Jumaa tarehe 13, ambayo ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya asasi zilizoko hapa, nikiwasilisha asasi ya vijana. Lakini kabla hapo kumekuwa kuna mikutano kwenye chuo cha George Washington ambacho tulikuwa tunaongelea masuala ya vijana na biashara na amani. Zaidi ya hapo tumekaribisha kwa mfano kama wizara yao ya kazi, Ministry of Labor, kwa ajili ya kuongelea masuala ya just transition, yani masuala ya nishati, lakini nishati ambayo inajali haki, nishati kwa ajili ya wote, tukiangalia masuala ya pia athari za climate change. Lakini nadhani cha muhimu zaidi ambacho kimenifurahisha mimi, pia wameweza kuangalia uchumi mpya, mfano kama uchumi wa sanaa, creative industry, na jinsi gani ambavyo inaweza ikakuza kazi zaidi na kutanua wigo wa upatikanaji wa ajira. Lakini pia wameita watu mbalimbali wenye misimamo na kazi ambazo zinaonekana katika kuweza kuhamasisha vijana. Kwa hiyo unapata kuona kwamba sio tu kwamba walijikita na kuangalia mazungumzo baina ya serikali kwa serikali, lakini pia kunakuwa kuna mazungumzo ya pembeni, mazungumzo ya asasi za kiraia, lakini mazungumzo yanayohusu vijana, mazungumzo ya wafanyabiashara. Kwa hiyo commitment zimetoka katika level mbalimbali, lakini maafikiano na maelewano kwenye level mbalimbali. Nadhani hapa Washington kama vile umesema matamshi mbalimbali ambayo Rais Biden ametoa kwa nchi na jinsi ambavyo serikali ya Marekani imekuwa ikifanya kazi serikali za Afrika, lakini bado nadhani kibinafsi zaidi watu wanaondoka na mahusiano binafsi na makubaliano binafsi kutokana na hali au kauli mbalimbali.
Naam, umegusia hapo changamoto kadha wa kadha ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, lakini kwa upande wa vijana ajira ni moja kati ya changamoto si tu kwa hapa Tanzania lakini katika mataifa mbalimbali. Kuna suluhisho lolote ambalo limeonekana likatoa ahueni hususan kwa upande wa ajira kwa vijana?
Ukiangalia kwenye matamko ambayo alikuwa ametoa jana, Rais Biden amefanya uhakiki wa kuweka pesa nyingi kwenye masuala ya digital transformation, yani masuala ya kimtandao, kwa sababu dunia inabadilika na tunasema ulimwengu wa sasa umetawaliwa na masuala ya mapinduzi ya kidijitali. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya kuangalia masuala ya ajira huko.
Lakini pia kumetolewa pia baadhi ya ahadi kwenye masuala ya ajira zinazopatikana kwenye eneo la sanaa, ambao nadhani pia ni eneo Tanzania inaanza taratibu, nadhani ni sehemu kubwa ya kuangalia jinsi gani ya kuinua eneo la sanaa ili kuweza kurasimisha tasnia ya sanaa na kufanya Watanzania wengi vijana wazidi kujiajiri. Lakini kubwa zaidi ambayo imenifurahisha, ameongelea kuhusu African Free Continental Trade Area. Hii ni mpango wa mradi wa Afrika, Umoja Africa Union, si ndio? Kwamba tunaangalia si jinsi ya kufanya biashara barani Afrika, lakini biashara za bara la Afrika lazima pia tuangalie wafanya biashara wa kila siku ambao ni kina mama na vijana. Kwa hiyo ameahidi kuweka pesa na kushirikiana na sekretari ya African Union na kuangalia jinsi gani za ule mpango wa African Union wa kufanya biashara after iweze kuwafikia zaidi vijana na wanawake. Kwa nadhani kama alivyosema Hassan, nyingi hizi ni ahadi, nadhani cha muhimu ni kufuatilia utekelezaji wake, na hatujui itachukua muda gani, lakini nadhani ni kufuatilia na kuendelea kuona yajayo, nadhani anafurahisha.
Umegusia hapo sanaa na ajira katika sanaa, na Tanzania Bora imekuwa pia ikishirikisha vijana kwa kiasi kikubwa kujiajiri hususan katika sanaa. Lakini tunafahamu changamoto mfano za jamii yetu na mtazamo wa vijana na sanaa hasa katika kuitegemea kwa kiasi kikubwa katika uchumi. Ni kwa namna gani mnabadilisha huu mtazamo?
Ni swali zuri sana. Nadhani ni wakati mzuri hata wizara yetu pendwa, Wizara ya Sanaa na Michezo nchini ingeanza kuangalia nini maana ya sanaa. Maana sanaa ni zaidi tuna sanaa ya mamboleo, tunaita contemporary art, ama tunaangalia tu Bongo Flava au movie. Kuna sanaa za aina nyingi sana. Ukija huku ukiona hata kulikuwa kuna siku ya inaitwa ya kufanya tarehe 12 siku ya vijana na diaspora wa Afrika wanaoishi nje ya nchi zao ambao wako Marekani, waliita wasanii aina mbalimbali, wasanii kwenye music, wasanii kwenye theater, wasanii kwenye filamu, wasanii kwenye masuala ya fashion, lakini pia walialika wawekezaji wa sanaa. Nadhani ni vizuri sasa nchini kwetu pia tuanze kuangalia sanaa katika ukubwa wake kabisa. Inaitwa orange economy, lakini jinsi gani huu uchumi wa orange unaweza ukakuza na kutanua hata uchumi wa nchi. Ubaya ni kwamba wakati mwingine tukiongelea sanaa nchi tunaongelea tu jinsi ya kuburudisha, lakini hatujawahi kuongelea sanaa kama ni sehemu ya uchumi mkubwa sana ambao sio tu utakuwa utasababisha ajira, lakini utaweza kupindua uchumi wa nchi kama vile unavyopindua Nigeria au unapindua India au unavyojaribu kupindua uchumi hapa Marekani.
Kupindua. Naam. Shukran sana Abera. Turejee sasa kwa Hassan Mhelela. Hassan, baada ya huu mkutano kufanyika, hata kabla pia kulikuwa kuna hili la kwamba Rais wa Marekani Biden atatoa takriban kiasi cha dola milioni 55 kwa nchi za Afrika kwa kipindi cha miaka 3. Lakini maswali yaliyo mengi na kwa walio wengi imekuwa ni kwamba kwa nini saizi umekuwepo huko? Kinachozungumzwa ni nini na viongozi wa Afrika msimamo wao ni upi? Maana matamko mbalimbali ya baadhi ya viongozi huko nyuma ni kama pia walikuwa wanatofautiana. Wao wamelipokeaje hili?
Nadhani hakuna kificho kwamba Marekani inajaribu kukimbia iweze kufikia pale ambapo mataifa mengine yamefanya katika kuwa karibu na mataifa ya Afrika, kushirikiana nayo, iwe ni kiuchumi, kiulinzi na kidemokrasia au katika nyanja nyingine tofauti tofauti. Haina kificho kwamba biashara kati ya Marekani na Tanzania na Afrika imekuwa ni kiasi kidogo sana. Unapozungumzia kwamba Marekani inafanya biashara ya 1% tu na Afrika, wakati Afrika kwa maana ya idadi ya watu na ukubwa ni bara lenye umuhimu mkubwa sana. Ukiangalia maliasili na vitu kama hivyo vinavyopatikana Afrika, inatakiwa Marekani iwe na biashara kubwa zaidi ya hapo. Hivi sasa Marekani inafanya zaidi biashara na Nigeria na Angola, na ni katika sekta ya mafuta ndiko ambako biashara kubwa inapatikana. Sasa ukiangalia upande wa pili kuna Russia na China ambazo kwa muda mrefu zimejenga mahusiano ya karibu sana na hizi nchi za Afrika, iwe ni kwa nchi moja moja au kupitia ile mikusanyiko ya bara la Afrika, mfano African Union, au kupitia ECOWAS na East African Community, SADC na nyinginezo za aina hiyo. Kwa hivyo ilipofika hivi sasa Marekani imebaini kwamba bila kuchukua hatua kutakuwa na shida mbele ya safari. Na utagundua kwamba jitihada hizi zilianza 2014, japo katikati hapo zilidorora kutokana na sera za rais anayekuwa madarakani. Republicans mara nyingi huwa ni wazito kufanya kazi na nchi za nje kwa namna hiyo, lakini utagundua kwamba katika marais wa Republican George Bush alikuwa ni wa kipekee, aliweka viongozi wa Afrika karibu, na utakumbuka kwamba katika marais waliozuru Tanzania George Bush na Barack Obama ni hao wawili kabla ya Donald Trump kuingia. Alipokuja Donald Trump, aliyoyafanya na kuyazungumza kuhusu Afrika sote tunayafahamu. Kwa hivyo hapa ilipo Marekani inafanya kitu ambacho Waingereza wanasema ni catch up, inatakiwa kwenda kwa kasi zaidi. Ndio maana tunasema kwamba ahadi nyingi zimetolewa, lakini ni juu ya wao Marekani wenyewe kuzisimamia hizo ahadi na kuhakikisha kwamba wanaziweka karibu nchi za Afrika, na si katika mtizamo ule wa kizamani wa kwamba tuwasaidie. Hapana, watu wanasema iwe ni 50 kwa 50, leta fursa za biashara tuweze kuzitumia, tufanye kazi. Ndio maana unakuta kwamba ajenda kuu zilizokuwa zikiangaliwa katika upande wa biashara, waliangalia lile jambo la kukuza uchumi wa Afrika, wanaita Prosper Africa. Hapa wanachokizungumzia ni kuleta biashara ya pande zote mbili, na hichi kitu kinaitwa Prosper Africa kilikuwepo tangu 2018, lakini kikasinzia hapo katikati, wanajaribu kukifufua. Vile vile kuna huu mpango wa AGOA, Africa Growth and Opportunity Act, ni sheria hiyo ilitungwa kurahisisha biashara za Kiafrika kuingia Marekani pasipo kulipa ushuru, tozo na kodi kama zilivyo nchi nyingine. Huu ni mpango ambao ulianzishwa tangu wakati wa utawala wa Bill Clinton, lakini ulikuwa unaenda unarudi, unaenda unarudi, na hata hapo Tanzania kuna makampuni tayari yapo yanazalisha biashara, yanazalisha bidhaa zinazoletwa Marekani, na katika uzalishaji wake hizo kampuni haziruhusiwi kuuza katika soko la ndani. Kwa hivyo kingine ilikuwa ni swala la kuona ule mpango wa umeme, walikuwa wakiita Power Africa Initiative. Huu ulizinduliwa wakati ule wa Rais Barack Obama, lakini kama hiyo mingine ilivyodorora, huu pia ulidorora. Lengo ni kuhakikisha nchi za Afrika zinapata umeme wa kutosha kwa kujenga miradi. Utakumbuka hapo Tanzania kuna miradi kadhaa ya umeme vijijini na hata mijini iligharamiwa kupitia mpango wa Millennium Challenge. Kulitokea dosari kadhaa, lakini serikali ya Tanzania na Marekani zimekuwa zikifanya kazi kwa karibu kuweza kurekebisha hizo dosari ili nguvu hiyo iweze kurudi zaidi. Si hivyo tu, lakini tunaona kwamba bilioni 55 hizo walizoziahidi kama kweli zitaingia Afrika ndani ya miaka 3 ijayo, bila shaka kutaonekana tofauti, na tuanze kuona kampuni za Kimarekani zikiwekeza na zikifanya kazi ndani ya bara la Afrika.
Tumeona Hassan, hivi karibuni kumekuwa kuna ushindani mkali kati ya China na Marekani, na wakati fulani pia baadhi ya viongozi wa nchi zote mbili wamekuwa wakijitokeza hadharani, kila mmoja anaionya Afrika dhidi ya mwenzake. Yaani Uchina utakuta anaionya Afrika dhidi ya Marekani, Marekani anaionya Afrika dhidi ya China. Kwenye alichokuwa anakizungumza Biden na namna ambavyo umemsikiliza na namna ambavyo wamekipokea viongozi wa Afrika, unaona kinatekelezeka? Maana zilikuwepo program na project zingine kama hizi na marais wengine huko nyuma, hatukuona zikiwa hai kwa miaka mingi.
Kwa hali inavyokwenda, umewasikia viongozi wa Marekani wanazungumza mambo mengi, lakini lazima wataje Ukraine na Russia. Wanakwenda watazungumza China, influence ya China. Kwa hivyo mimi naamini kwamba watachukua hatua zinazotakiwa, lakini ili wafanikiwe, halitakiwi kuwa ni jambo la upande mmoja, halitakiwi kuwa ni Marekani imesema, Marekani inataka. Iwe kwamba kweli hizo nchi za Afrika na wenyewe wanahitaji hayo ambayo yamepangwa yafanyike. Sasa swali la kujiuliza ni je, hayo yaliyozungumzwa wanayaona ndiyo mahitaji yao au ni mahitaji ambayo Marekani imeamua tu kuyafanya kwa tathmini walioiandaa wao wa Marekani? Ukiniuliza nitakwambia vitu vyote hivyo ni vya msingi, lakini ni namna gani vitatekelezwa, hilo ni swala ambalo kila nchi watahitaji kuona watashirikisha namna gani watu wa ndani, sekta zote. Kwa mfano wa vijana wakina Abela ndio watu wa kuwasikiliza hivi sasa. Kile kizazi cha zamani inawezekana kina mawazo yameanza kuwa yamechoka choka. Ukiwaweka vijana watakwambia hapana, hilo hatuoni kama kwetu ni kipaumbele, tunataka twende upande mwingine. Lakini mbali na haya ya kifedha ambayo ni kwa Marekani inaweza kuwa ni jambo la moja kwa moja, jambo ambalo ni la kipekee zaidi ni hatua ya Rais Joe Biden kutangaza kwamba Marekani itaunga mkono mpango wa African Union kuwa mwanachama wa kudumu wa zile nchi 20 zilizoendelea kiviwanda na kiuchumi, wanaita G20.
G20.
Na pia pendekezo la kutaka African Union kama block au kama mwamvuli wa nchi za Afrika uwe mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hayo kwangu mimi naona ni makubwa, na hayo hayahitaji fedha kwa maana ya kutaka kuwekeza. Ni swala la kushawishi nchi wanachama walioko katika hizo taasisi mbili kuweza kupokea Afrika, ili Afrika ikae katika meza ya mazungumzo na Afrika iwe na sauti katika meza ya kufanya maamuzi yanayohusu masuala ya kidunia. Yakifanikiwa hayo, haya mengine ya miradi hata kama yatachelewa halitakuwa tatizo kubwa. Ni jukumu la hizo nchi za Afrika zenyewe pia nazo kupambana kwa namna tofauti.
Shukran sana Hassan. Abela, pengine turejee kwako kwa ufupi pia. Kama vijana, maana haya mengine yamezungumzwa general, ukijaribu kuangalia hizo dola bilioni 55 kwa miaka mitatu zitatolewa kwa Afrika, yamezungumzwa general, lakini wewe ni miongoni mwa mtu ambaye umewakilisha vijana kwenye mkutano huo kati ya Biden na viongozi wa Afrika. Unadhani mahitaji ambayo vijana wa Afrika wanayahitaji kwa hivi sasa, ama changamoto zao nyingi, ama mambo mengi ambayo yanahitaji kutatuliwa, bila shaka itakuwa inatofautiana kwa kiasi kikubwa sana na vijana wa kule. Mkutano huu umewagusa ama umemgusa kijana wa Afrika kwa namna yoyote ile moja kwa moja?
Umegusa sana tu, lakini nimegundua pia kwamba kuna vijana wa Afrika wanaoishi nje ya Afrika, wanaita African diaspora, ambao pia imewagusa sana. Nadhani wamekuwa wakiangalia vijana wa huku na vijana wa mataifa mbalimbali pia na wao waanze kushirikiana. Kwa nadhani unajua tuko nyumbani tunaongelea mazingira ya uwezeshi ya sera ili haya mambo mengi ambayo yanatolewa kwenye ahadi yaweze kufanyika, lakini ukipo huku pia unaongelea masuala ya networking, yani jinsi gani sasa basi tuweze kuvuka masoko, tusiangalie soko la Tanzania peke yake, vijana wa Afrika, vijana wa Tanzania waanze kuangalia soko la Afrika Mashariki, waanze kuangalia soko la Afrika na soko la kidunia kwa ukubwa wake zaidi. Kwa mambo yanatugusa, lakini nadhani pia ni jinsi ya kubadilisha fikra, na tusizani tu tukakaa chini tukatoa kila kitu kwenye meza. Nimegundua kwamba pia inabidi tuanze kufunza vijana wetu jinsi gani ya kutafuta hizo opportunity, kwa sababu hizi anazoongelea Hassan, masuala ya AGOA na masuala na ahadi ambazo zinakuja kupitia MCC, Millennium Cooperation Challenge, masuala yanakuja kupitia USAID. Haya mambo yote yatapitia kwenye mashirika mbalimbali ambayo ndio yatakuja kumfikia kijana mmoja mmoja. Kwa hiyo inabidi sisi tujitafute jinsi gani ya kushauri serikali yetu, lakini pia kushauri wadau wa maendeleo, lakini pia kuwashauri na kuwafunza vijana wetu pia waweze kufahamu, kutambua fursa, na wafahamu, wapate taarifa husika. Kwa mfano kama hili swala zima la African Free Continental Trade Area, tayari sekretari yake iko Ghana na walifanyika mkutano mkubwa mwaka huu pale nchini, lakini vijana wengi bado hawafahamu. Kwa hiyo kuendelea kuwajuza, lakini kuendelea kuwatambulisha, lakini kuwafahamisha kwamba kila kuja kwenye meza itabidi wajishughulishe kidogo.
Naam. Naam, asante sana Abela kwa hayo. Kwa muktasari, Hassan, nini tutarajie mabadiliko ya haraka kwa Afrika kwa sekunde kadhaa?
Viongozi wawape wananchi nafasi ya kushiriki katika kuleta mawazo na wawape nafasi pia katika kurekebisha pale kunapokuwa na dosari. Hakuna kitakachoshindikana endapo nguvu hizi Marekani inataka kuziweka Afrika zikiwekwa kweli kweli, japo hata kwa 80% tu, tutakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Naam, shukran sana, tunashukuru kwa ushiriki wenu na asante kwa haya ambayo mmetujuza. Tunawatakia pia safari njema ya kurejea baada ya mkutano.
Asante sana.
Naam, asante sana. Ni Abela pamoja na Hassan wakiwa Marekani huko, mmoja kati ya wale ambao wamehudhuria katika mkutano huo wa Marekani wa viongozi wa Afrika na rais wa Marekani.